Count registered or who has registered to vote, and no data has been lost and no data will be lost. So those spreading rumors that register data has been lost, please be informed that all the data is intact. There's been no breach or any form of interference with the systems which we have that maintain the register.
Tetesi za kuhujumiwa kwa sajili ya wapiga kura zilijiri baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuibua wasiwasi kuhusiana na idadi kubwa ya wapiga kura kuomba uhamisho wa vituo vya kupigia kura. Tetesi za kuhujumiwa kwa sajili ya wapiga kura zilijiri baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuibua wasiwasi kuhusiana na idadi kubwa ya wapiga kura kuomba uhamisho wa vituo vya kupigia kura. Lakini Chebukati amesisitiza hapana sababu ya kuhofu, kwani bodi ya KPMG inaendelea kupiga msasa sajili hiyo kuhakiki ubora wake.
So the commission assures Kenyans that their data is intact and that the ongoing processes are just to ensure that we have a clean register in readiness for elections. So let's not talk about 1 million names missing. There's no such thing. It's not there. The 1 million names we are talking about are for those who applied for transfers. And we are undergoing the process of ensuring that the proper transfers are effected.
Tume hiyo aidha imebaini sajili hiyo itachapishwa katika jarida rasmi la serikali kabla ya nakala kukabidhiwa washikadau wote.
Between today, once we close voter verification, and 9th, all the information from the voters, plus the recommendations of the auditors, the KPMG, will be incorporated in the final register. The commission will certify it and gazette it by 9th, and then it will be broken down in form of the counties, constituencies and wards in readiness for elections. And the broken down register will be available to our stakeholders, candidates, political parties, and it will also be available on our website.
Chebukati amesema haya katika zoezi la kuwaidhinisha wawaniaji urais katika uga wa Bomas. Wawaniaji wote waliofika mbele ya tume hiyo walikosa kuidhinishwa kwa kukosa kutimiza masharti ya tume hiyo. Haya yanajiri huku Profesa George Wajackoyah akiidhinishwa na tume hiyo kuwania kiti cha urais Agosti 9 baada ya Walter Mong'are. Leo ni siku ya mwisho kwa Wakenya kuthibitisha usahihi wa maelezo kuwahusu katika rejista ya IEBC. Tume hiyo ya IEBC imesema hakuna Mkenya yeyote atanyimwa nafasi ya kupiga kura iwapo alijiandikisha kama mpiga kura ifikapo Agosti mwaka huu. Henry Tende, Look Up TV.
Nam, asante sana Henry Tende kwa utathmini wa taarifa hiyo. Tunasalia katika masuala haya ya IEBC ambapo tume hiyo ya